Mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Gwajima, je, ni mwendawazimu? Tumchukulie kama mtu mwenye wazimu au kama mtu mpuuzi hivi? Ninaongea hivi utanielewa vizuri kuhusiana na hili, kwa sababu unaweza ukasema kwamba mbona unaanza kumtukana? Hapana, simtukani, ila kuna kitu nataka nikieleweshe, nataka nikiongee alafu uweze kunielewa. Ndio maana nasema je, Gwajima, Bishop Gwajima ambaye ni mbunge pia wa jimbo la Kawe, je, tumchukulieje? Yaani ni mwenda wazimu au ni kwa namna gani? Hii ninaomba nianze hapa kwanza kuangalia kwamba kwanza kwenye Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 23. Hapa alikuwa ni Mtume Paulo anayesema hivi. Wakorinto wa pili 11:23 anasema wao ni wahudumu wa Kristo, alafu akasema nanena kiwazimu. Maana yake mtu anayenena kiwazimu ni mwenye wazimu. Ndio Mtume Paulo hapa anaongea haya maneno, alafu utanielewa nakotaka kuelekea. Lakini kitabu kwanza, wazimu kama wazimu, wazimu ni nini hasa? Wazimu ni jambo ambalo wewe haukubaliani nalo, ambalo mimi ninalifanya, mimi mbele yako wewe naonekana ni mwenye wazimu. Ndio hasa yani wazimu ni nini? Tukiongelea mtu mwenda wazimu ni kitu gani? Mfano mimi nina falsafa ninayoikubali, alafu wewe falsafa hiyo hauikubali, maanake mimi nakuwa ni mwenye wazimu kwako. Au wewe una falsafa unayoikubali alafu mimi siikubali, wewe kwangu unaonekana ni mwenye wazimu. Sasa nataka niongeze hapa tena kitabu kingine, Wakorinto wa pili 16, tunarudi nyuma. Anasema, nasema tena mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, japokuwa mnanidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili na mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo. Huyu ni Mtume Paulo. Tumepata neno moja tena hapa lingine, Mtume Paulo akiwa anaelezea kwanza. La kwanza amesema nanena kiwazimu. La pili amesema nasema mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjapo nidhania hivi. Kwa sababu Mtume Paulo anasema mimi sio mpumbavu, lakini mjapo nidhania kuwa ni mpumbavu, basi mnichukulie katika upumbavu wangu. Ndio maana nikasema kuwa kwa kitu ambacho wewe hautaki kukiamini, kitu ambacho mwingine anakiamini, hilo jambo kwako wewe, kwa yule mtu linaonekana ni la wazimu. Mfano hii Wakorinto, lakini Wakorinto wa kwanza, tunarudi nyuma, sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwamba kuna watu ambao wao hawaamini kama Yesu Kristo aliwahi kutokea duniani, akaja, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Wao hawaamini. Kwa hiyo mimi, au kwa imani yangu mimi kama Mkristo, ninapoongelea jambo hilo, mimi ninaonekana ni mpuuzi mbele ya huyu mtu. Ndio maana Biblia ikasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Kwa naomba nilindwe na haya maandiko hapa ambayo nimeanza kuyaongea. Sasa kuna swala hili ambalo linaloendelea katika nchi yetu ya Tanzania, na katika hii nchi ya Tanzania tunapoona mambo yanavyoendelea hivi yalivyo, hasa ni kuhusiana na hii nini hii inayoaminika kuwa ni dawa ya hii uviko 19, ambayo sasa hata sisi hapa tumepata ile ya Uncle JJ ambayo imekuja hapa kwetu, ile chanjo. Lakini sasa unaweza ukaona namna ambavyo Bishop Gwajima anaongea, anaonekana ni mwenye wazimu kwa baadhi ya watu wanaokubaliana na hiyo falsafa. Kwa na mimi sasa naomba unielewe vizuri. Mimi ni namheshimu sana mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima kama bishop na ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika kulijenga kanisa. Lakini leo naomba niwe upande ule ambao unamuona Gwajima kama ni mwenye wazimu. Alafu kuna jambo nataka niliongee ili uweze kunielewa. Naomba nikae ule upande. Okay, tumuone kwamba sisi tuna support hiyo, hii ya Uncle JJ ambayo imetoka kule imekuja ili na nini. Lakini tunakumbuka maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, alisema hii kitu ni hiari, sio ya kulazimishana. Sasa swali ambalo sasa ndivyo limeibua hapa mambo ni hili hapa. Ikiwa huyu Gwajima Kama tunamuona kama huyu mbona ni mtu ambaye anaelezea mambo ambayo hayapo. Yani kwa sisi tunaosapoti ile falsafa ya huyu Uncle JJ kuingia hapa, sisi tunaosapoti hiyo tunamuona Gwajima kama ni nini? Kama ni mpuuzi. Kama jinsi Biblia ilivyosema. Jamani, nimesema naomba nilindwe na haya maandiko, sio kwamba nina nia ya kumdharau mtumishi wa Mungu Bishop Gwajima. Kuna mahali nakoelekea na utanielewa tunakotaka kwenda. Lakini tuseme hivi kwamba okay, sisi tukubaliane kwamba basi huyu kwa mujibu wa maandiko basi ni mpuuzi. Sasa swali linarudi hapa. Kwa nini tunaenda tena kumjibu mtu ambaye ni mtu mpuuzi, ambaye ni mtu mpumbavu, ambaye ameongelea kanisani kwake, amesema nimeongelea kanisani kwangu? Na hili linapokuja linakuja hapa, hiki kilichonifanya leo hii niongee, kinanifanya niongee kwa sababu ya alipokuwa ameitwa na kamati ya bunge. Na alipokuwa ameitwa na kamati ya bunge siku hiyo nafikiri walikuwa manene, lakini sasa ile siku ambayo sasa yule mwenyekiti wa ile kamati ya bunge anaenda kusoma ile taarifa bungeni, ndipo mahali ambapo palinisikitisha. Ndipo mahali ambapo Afrika sasa tunaona kwa namna yoyote ile hatuwezi kupiga hatua hata iwe namna gani. Hili jambo ndilo ambalo limenifanya leo hii niongee, ilinisikitisha sana sana. Nilimsikia pamoja na adhabu aliyopewa Bishop Gwajima, lakini pamoja na Mheshimiwa Jerry Silaa. Okay. Lakini nilisikia wakati spika wa bunge akiwa anaongea anasema kwamba hii kazi hao watu wameifanya usiku na mchana, hawajalala. Nikawa najaribu kuimagine kweli haulali kwa ajili ya mtu mwenye wazimu. Yaani uko usiku na mchana unaandaa na kuandaa na kuandaa kwa ajili ya mtu mwenye wazimu. Haya, lakini kilichonisikitisha zaidi, wabunge walipoambiwa wachangie, mama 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 mama, waliongea mpaka we mwenyewe unasema kweli. Yaani waliongea na wakasema hatuko tayari mtu amdhalilishe rais, si tuko tayari kumlinda rais kwa namna yoyote ile. Ndugu zangu ni wabunge, naomba niwakumbushe, mlikuja mtaani kutuomba kura ili muende mkatuwakilishe bungeni, sio kwenda kumlinda rais bungeni. Rais ana vyombo vinavyomlinda. Mtu yeyote anayemtukana rais, kuna watu wa usalama wapo, kuna vyombo vya dola vipo. Kwa mtu yeyote ambaye anamtukana rais au anaenda kinyume na kuanza kuongea vitu vya ajabu ajabu kinyume na rais, vyombo vipo. Ninyi wabunge, kazi yenu mmeenda kutuwakilisha. Mlipokuwa mnatuomba kura wakati ule Magufuli yupo na Mama Samia akiwa ni makamu wake, kwa sababu walikuwa wanakuja kwetu alafu wasema jamani, mbunge huyu tumenini kama Kawe. Unaona nani Magufuli alisema huyu hapa ndio tunaomba mtuletee bungeni, mnileteeni huyu Gwajima bungeni, na sisi tukasema sawa, tunampa kura, tukampa kura akaingia bungeni. Kwa hiyo wabunge mlipokuja huku kwetu kuomba kura, mliomba kura ili muende mkatuwakilishe wananchi. Hamkuomba kura kwenda kumlinda rais, kwa sababu rais ana taasisi zinazomlinda kama mtu yeyote anaenda kinyume. Nikumbuke kitu kimoja, wakati Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 tulifanya uchaguzi hapo 2016 mwanzoni hapo, nakumbuka kuna bwana mmoja aliongea vibaya dhidi ya Magufuli. Waliomchukulia hatua halikuwa bunge, no, yani ni vyombo vilikuwepo vilivyoenda kumchukulia hatua. Kwa nini? Kwa sababu mtu yeyote anayeongea kinyume, anayeongea vibaya kuhusiana na mheshimiwa rais, kuna vyombo ambavyo vinahusika. Ninyi wabunge tuliwapa kura muende mkatuwakilishe bungeni, mkawakilishe shida zetu bungeni, sio kwenda bungeni kutumia muda wote kujadili mtu mwenye wazimu. Kwa sababu nimesema mwenye wazimu kulingana na kile mlichokuwa mnakiongea. Nyinyi hamkubaliani na ile falsafa yeye anayoiongea kwamba hii Uncle JJ, sisi hapana, kwa sababu Uncle JJ hajafanyiwa study za kutosha. Lakini nyinyi mlienda bungeni kutuwakilisha wananchi, kuwakilisha matatizo ya wananchi. Kuna mfano mmoja niliwahi kusikia kuwa maana anachukulia ndio nikasema ngoja tumchukue sasa leo Bishop Gwajima kama ni mtu ameongea kiwazimu kama Mtume Paulo alivyoongea pale kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili pale hapa na nena kiwazimu. Okay, tumchukulie ni mtu amenena kiwazimu, kwa sababu kazi ya ninyi ingekuwa ni kuwaelewesha watu kwamba jamani, huyu naona ana wazimu.
Lakini jambo la msingi, jalini afya zenu, kwa sababu kuongea kwake kutasababisha nyinyi muingie kwenye matatizo mkianza kumwamini yule, lakini yule ananena kama mwenye wazimu. Kwa hiyo jambo la msingi, hebu jalini afya zenu na afya zenu ziwe. Lakini sasa hii mnaenda mnakaa mnajadili mnaongea hivi na hivi, na wabunge wengine wanakuwa na hasira, yani kama kana kwamba huyu bishop angekuwepo hapa wangetamani hata wamtafune, yani kwa namna ambavyo alivyo. Ni mambo ambayo ni mambo sio mambo ya mazuri kwa wabunge wetu tuliowaamini tukawapa dhamana ya kwenda bungeni kuwakilisha shida za wananchi. Nyinyi mmekaa muda wote mnamjadili mtu ambaye ni mtu mwenye wazimu, amenena jambo kiwazimu. No, tulitakiwa tujikite kwenye elimu kwamba no, jamani, msimsikilize huyu, lakini jambo la msingi nyinyi mnatakiwa muende mkawekwe hiyo Uncle JJ ili msipate maambukizi haya ya nini ya ugonjwa unaoendelea huku duniani. Ndio ingekuwa ya busara, lakini vile mnavyomuataki sasa tunajiuliza sisi wananchi huku, je, hawa wabunge tuliwapa kura ili waende bungeni waende kuanza kuwataki watu wengine, au tuliwapa kura ili waende wakatutetee? Na ninashukuru sana kwa wabunge ambao hawakuongea wao, wameendelea kuongea mambo mengine ya kimaendeleo. Heko sana kwao, kwa sababu huo ndio uzalendo, kwa sababu hatukuwatuma bungeni kwenda kujadili kuhusiana na mtu mwenye wazimu. Hapana. Na sisi ndio wananchi, ndio tumewapa kura, mlikuja kutuomba sisi. Kati ya mimi na huyu mbunge, manake mimi mwananchi ndio bosi wa huyu mbunge, ndio maana alikuja kuniomba. Alipokuja kuniomba, sasa tatizo la Afrika ni hili moja. Mtu anakuja kukuomba kura yuko peke yake, tena kwa unyenyekevu amefanya hivi mikono, lakini akishapata cheo tu, siku ya kuja anakuja na askari polisi, shika piga. Ndio tatizo la Afrika, ndio maana Afrika hatuendelei hata. Okay, kuna mfano mmoja niliwahi kusikia kwamba bwana mmoja alikuwa anaoga mtoni. Wakati anaoga mtoni, kichaa akapita, amevaa nguo chafu kichaa, akapita akachukua zile nguo akaondoka nazo. Wakati ameondoka nazo, huyu aliyekuwa anaoga akaanza kumkimbiza yule kichaa. Sasa swali likawa, je, watu waliokuwa wanawaangalia mtaani walidhani nani ni kichaa? Kwa sababu yule kichaa hata kama nini nguo zake ni chafu na zimechanika chanika, lakini amevaa nguo. Ila kuna mwingine huku nyuma mwenye akili zake sawa sawa, yeye anakimbia lakini hana nguo. Je, kwa taswira ya watu wanaoangalia watajua nani kichaa? Nafikiri umenielewa. Ni nukuu pointi moja ya nafikiri ni mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema. Aliongea kitu kimoja kizuri sana. Alisema kwamba Gwajima ukimwangalia, Gwajima wa Magufuli ni Gwajima yule yule aliyeko mpaka sasa hivi. Sio Gwajima aliyebadilika. Aliongea hicho kitu kizuri sana, nilikipenda hicho. Lakini akasema tofauti ya hawa viongozi wengine ni watu wenye kubadilika badilika. Mfano, kila rais anaingia madarakani na misimamo yake. Misimamo ya Magufuli ilikuwa hiyo dawa ya uviko hapana, tumuamini Mungu, tumuombe Mungu na tutumie njia zetu za asili. Huo ulikuwa ni mtazamo wake. Lakini alipokuja rais huyu wa sita ambaye ni mama yetu Mama Samia, yeye akasema hapana, hatuwezi kujitenga kama nini, kama kisiwa. Ndio maana akaunda tume ile, na ile tume ikaja na majibu, na tume ikapendekeza kuwa hii dawa ya uviko iwe ni ya hiari, isiwe ya lazima. Iwe ni ya hiari, anayetaka afanye, asiyetaka afanye. Na mama yetu alifafanua vizuri siku ile alipokuwa amepita kwenye lile jimbo la Kawe pale kwa Bishop Gwajima, alielezea vizuri sana, akasema kuwa bwana, hii ni hiari. Kwa nini? Kwa sababu hatusemi kwamba ukipigwa hiyo kwamba hautapata maambukizi. Maambukizi utapata, lakini maumivu hayatakuwa makali kama yule ambaye hakupatiwa hiyo dawa. Unaona, yani polite kabisa na ni hivyo yani. Nani asiyeelewa? Yaani kwa Watanzania nani asiyemuelewa mama? Huyu asiyemuelewa mama ni nani? Aniambie mimi nimueleweshe. Mama ameongea vizuri kabisa kwamba no, hii ni hiari. Yaani ukitaka sawa, ukiona mimi bado it's okay, endelea. Lakini huyu amekuja na hii misimamo yake. Lakini angalia viongozi wale wale waliokuwepo wakati wa Magufuli walipinga sana, na viongozi hao hao wamekuja wakati wa mama, ndio hawa na wao. Yani mtu anayesema sasa mimi siendi kuwekwa hiyo, inakuwa kwake huyu mtu ni kosa. Na nikwambie kitu kimoja, ikatokea akaja rais mwingine ambaye atakuwa na misimamo kama ya Magufuli kwamba hiyo dawa hapana, alafu aje atokee mtu mwingine aseme jamani, hapana, hii dawa inabidi tuichukue ili tuweze kujikinga na huu ugonjwa. Hao hao itakuwa ni makosa kwa huyu mtu atakayekuwa anaongea hivyo kwamba tuchukue hii dawa. Kwa hiyo tuna viongozi ambao mimi sielewi, yani wanageuka geuka, yani huyu Kwa wakati wa huyu alikuwa hivi, alafu ukija kwa huyu naye yuko hivi. Sasa yani hatujui, hatuelewi. Yani sijui kwa nini watu tunakuwa vigeugeu kiasi hiki. Mimi hata sielewi. Lakini jambo la msingi nilikuwa naliongelea hapa, wabunge wetu tumewapeleka bungeni muende mkatuwakilishe, sio kwenda kujadili mambo ya mtu mwenye wazimu. Mfano, nakumbuka aliyeleta swala la tozo za miamala, aliyetoa hilo wazo alikuwa ni mbunge wa Ilala, Zungu, ndo aliyetoa. Na kama ninakumbuka, sijui alisema ni shilingi 50, sijui shilingi 200 kila simu ikatwe hivyo. Lakini juzi huyu huyu mbunge amekuja tena akasema, jamani, makato mbona yamekuwa ni makubwa sana? Kwa nini? Kwa sababu adhima yake yeye haikuwa makato yawe makubwa hivyo. Yeye alikuwa anasema tu kwamba tuanze kuangalia pia upande wa simu pia, kwa sababu tuna watumiaji wengi wa simu na kwenyewe tuanze kutoza huko, alafu tukitoza hizi pesa tutazipeleka kwenye maendeleo. It's okay, ni kitu kizuri, kwa sababu kama nina simu nitashindwaje kuilipia shilingi 50 kwa siku? Na nikilipia 50 kwa siku, kwa siku 10 ni shilingi ngapi? Si 500. Je, kama ni 500 kwa siku 10, kwa mwezi shilingi ngapi? Si 1500. Okay, hata ikiwa ni shilingi 200 kwa siku, siku 10 itakuwa ni shilingi 2000. Shilingi 2000 kwa mwezi, siku 30 ni ngapi? Shilingi 6000. Hatukatai, kwani mimi ninajisikia vizuri kulipia nini? Kulipia nchi yangu ili tuweze kufanya maendeleo. Lakini sasa hiyo pointi ikachukuliwa, na baada ya kuchukuliwa ikaenda ikawekwa kwenye tozo za miamala, bei ikaenda juu mpaka ndo maana ikabidi huyu Zungu arudi sasa kusema jamani, mbona gharama tena zimekuwa kubwa sana? Kwa sababu wazo aliloliongea yeye limekuja kuwa ni kitu tofauti kabisa na kile. Sasa swali langu lilikuwa ni hapa. Ilibidi mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan alisema anashukuru Watanzania wamekubaliana na tozo, lakini tuangalie namna ya kupunguza. Na hapa juzi nafikiri ni 30% ndio imepungua. Sasa je, kwa nini wabunge wetu wasingekuwa wanakesha, badala ya kukesha kuanza kumjibu mwenye wazimu aliyesema mimi nanena hapa kiwazimu kwa wewe usiyeamini katika imani yangu, badala ya kumjibu huyu, kwa nini hawa sasa wasingekaa kukesha kuangalia ni kwa namna gani sasa ili tuweze kupunguza hizi gharama? Ndio tungeona kweli nyinyi sasa ni wabunge kweli tuliowapa kura ili mwende mkatuwakilishe bungeni. Lakini sasa mnakaa kujadili vitu ambavyo yani hata haviko, yani kwa jazba wabunge wanaongea yani mpaka unashangaa. Sasa tuna viongozi wa namna gani? Tuna wabunge, lakini wabunge mbona hawa, mbona wabunge wetu hawafikirii au ni nini au ni kitu gani? Unakaje kumjibu mtu mwenye wazimu eh? Mtu aliyesema nanena hapa mimi naongea na watoto wangu, naongea huku kanisani kwangu kwa sababu 1 2 3. Unawezaje kumjibu? Kwa nini huo muda tusiutumie kwa ajili ya kujadili maendeleo? Hii ndio kitu ambacho sasa nimekuja hapa nikasema, Gwajima ni mwenda wazimu. Sasa kama ni mwenda wazimu, unawezaje kumjibu mwenye wazimu? Eh? Na kama umeweza kumjibu mwenye wazimu, ili iweje? Vipi, tuna mambo mangapi ambayo yanatakiwa kushughulikiwa? Kuna kero ngapi zinazotakiwa kutatuliwa? Wananchi wanataka watatuliwe hizo kero. Kwa nini msikae kujadiliana kuhusiana na hizo kero, ni namna gani ya utatuzi? Eh? Kwa nini hizo sasa hii mimi hata sielewi. Ndio wabunge wetu nyinyi tumewaamini, tumewapa kura, mkaenda bungeni kutuwakilisha. Lakini kumbukeni 2025 sio mbali. Eh? Na sasa hivi mnatengeneza mazingira ya wananchi mioyo yao kukifu au kukinai. Sasa wakikinai, wananchi wanaweza wakafanya lolote lile. Unaona Ujerumani watu walimpa kura Adolf Hitler, sio kwamba walikuwa wanapenda, ni kwa sababu walikuwa wamechoshwa na viongozi ambao viongozi hao walikuwa wanajadili vitu vya ajabu ajabu badala ya kuanza kujadili mambo ya msingi. Kwa hiyo ninaomba sana sana wabunge, tumewapa kura huko bungeni, mtuwakilishe. Sio muanze kusema sijui tunafanya nini, sijui nini na nini. Eh? Mtu mwingine anaongea kwa jazba, tutamlinda rais kwa gharama yoyote ile. Ni ukweli, hata mimi hapa nitamlinda rais. Mtu yeyote anaongea kinyume na rais, mimi mwenyewe nitaenda kupeleka kesi mahakamani. Lakini kuna vyombo, polisi. Lakini kuna vyombo vya dola, kuna nini, mamlaka husika zinazohusika kulinda kuhusiana na mtu hamchafui rais. Na kumchafua rais ni kitu kibaya. Kwa sasa nyinyi mmeenda kutuwakilisha wananchi. Kazi yenu nyinyi ni kuishauri serikali kwamba serikali hapa ifanye hivi, ifanye. Kwa nini? Kwa sababu ndio uwakilishi mlioenda nao bungeni. Sasa nyinyi mkisema tunamlinda rais, okay, raia tutalindwa na nani sasa?
Au tutatetewa na nani kama na nyinyi mmeenda tena kumtetea rais? Sisemi kwamba rais asitetewe, lakini rais ni taasisi inayojitegemea. Hii taasisi ina mifumo yake, na hii mifumo yake, yeyote anayejaribu kwenda au yeyote anayejaribu kuongea vibaya kuhusiana na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu mtu uwe na uhakika atashughulikiwa sawasawa. Ndilo jambo ambalo nataka nimeamua kwanza kuliongea hapa. Kwa wabunge wetu tunawaomba, badala ya hivi vitu kwanza kujadiliana vitu vya ajabu ajabu, hebu tuwakilisheni bungeni vizuri, tuwakilisheni bungeni vizuri. Hilo ndo langu ambalo nitaka kuliongea kwa siku ya leo. Asante sana.